Monduli kama wilaya ni wilaya ambayo inafahamika nchi hii, hakuna wilaya nyingine ambayo imeshatoa mawaziri wakuu wawili. Umaarufu wenu kama Monduli kwa miaka yote baada ya uhuru, nyewe wenyewe mlitaka kufifisha na kufukia ndani ya miaka mitatu. 2015 ule uchaguzi, watu wengi wakaenda upinzani, lakini nafahamu pamoja na kwenda upinzani, Monduli Juu mlibakia kwa sehemu kubwa ni watu ambao waliendelea kuwa wana CCM. Tunaombeni heshima ile ambayo imejengeka Monduli, naombeni tuendelee kuilinda. Na hata hivyo, ukweli wa mambo hivi, Monduli maendeleo yote ambayo mnayo si mmepata wakati mko kwenye Chama cha Mapinduzi? Kuna maendeleo ambayo tumepata katika hii miaka mitatu. Sasa kwa nini leo kama tumepata fursa ya kurudi tena huko ambako ndio tumeona manufaa, kwa nini tukatae? Ndugu wananchi wa Monduli Juu, hivi kweli leo hii tunapoingia kwenye uchaguzi, mimi siku ile wakati tunazindua kampeni nilisema nitawaletea mawaziri 10 waje watatue changamoto zenu. Tunapozungumza leo hii wameshafika 8, mwingine alikuwepo jana waziri wa maji. Sasa wewe niambie, akija waziri, akija mgombea wa Chadema kuomba kura, yeye anakuletea nani wa kutatua changamoto hizo? Wana mtu wa kumleta? Mheshimiwa diwani, leo hii ni siku ya kampeni. Ahadi yangu kwa watu wako, na naombeni mniangalie kwa sababu siku hiyo kuja, ni kutembelea kata hii, nitatembelea sekondari hiyo na shule zako zote 4 za msingi, na siku hiyo changamoto zote hizo zitaisha. Lakini haitoshi, nilipokuja Monduli niliambiwa kulikuwa na changamoto ya shule 3 ambazo zilikuwa zinahitaji usajili. Kuna shule moja ya msingi walikuwa wanataka bweni, iko sehemu inaitwa Embashi. Lakini kuna nyingine iko na Larami inaitwaje? Lekiloriti, alafu kuna nyingine Endepes. Nimesajili zote ndani ya siku moja. Mnaweza mkaniuliza kwamba mbona huko nyuma haukufanya hivyo. Ukweli wa mambo, rais wetu yeye kila siku anatuambia mawaziri mkawatumikie Watanzania bila upendeleo. Lakini shida inakuwa kama kuna watu wa Chadema huko chini, kama yuko mbunge, kama kuna diwani, hatuwezi kuja kwa sababu hawatupi ushirikiano, kwa sababu hatuongei sera zinazofanana. Kalanga ameshaniletea changamoto nyingi za Monduli kwa sababu ni kijana wangu, ni mimi ni mbunge jirani. Lakini shida nikitaka kumsaidia kumpeleka kwa mawaziri, anaitwa na viongozi wa chama chake, anagombezwa kwamba kwa nini unashirikiana na viongozi wa CCM, na ndio maana amekimbia. Kwa hiyo sio kwamba sisi hatutaki kusaidia sehemu ambayo kuna wapinzani, lakini wenyewe hawataki kushirikiana na sisi. Na ndio maana nasema hivi, wanapokuja Chadema hapa, mimi nikija na kutatulia changamoto, wao wakija wanakuambia nini? Watakwambia tu naomba tulinde heshima ya Monduli, nilindie heshima mimi kama mbunge wa zamani nisije nikaibika. Watakwambia usiwachague hawa, lakini fanya siasa ambayo itakusaidia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Monduli Juu, naombeni tarehe 16 tusifanye makosa.
Na sisi turudi wote tuwaunganishe watu wa Monduli Juu, tuwe kitu kimoja, tufanye maendeleo yetu. CCM oye! Amairete hoye! Ala aanyu taata nkurai amairete enkure alang nkatai pookin na vijiji vyote amairete ene. Oye maha. Ngoja nyankulu, yangu na sina lotii ene wueji amu nemetii ninye obo. Eh? So sie ponu mbele.